DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Ukraine yasema makombora yake yameipiga meli muhimu zaidi ya kivita ya Urusi katika Bahari Nyeusi. Video mpya ya polisi mzungu akimuua Marekani mweusi yazusha maandamano mapya nchini Marekani. Na London yafikia makubaliano na Rwanda kuwapokea waomba hifadhi na wahamiaji wanaotaka kwenda Uingereza. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Ukraine vimesema vimeishambulia na kuiharibu vibaya meli kuu ya kivita ya Urusi katika Bahari Nyeusi, na Urusi amesema mabaharia wake walilazimika kuondoka kwenye meli hiyo kufuatia tukio la moto bila kukiri shambulio hilo. Gavana wa mkoa wa Odessa, Maxim Marchenko, amesema Ukraine ilishambulia meli hiyo inayotumia makombora ya kuongozwa kwa jina la Moskva kwa kutumia makombora mawili na kusababisha uharibifu mkubwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha kuwa meli hiyo iliharibiwa, lakini sio kwamba ilishambuliwa na Ukraine, ikisema moto huo ulisababishwa na mlipuko wa zana zilizokuwemo kutokana na sababu ambazo bado hazijabainishwa. Ikiwa itathibitishwa, kuzamishwa kwa meli hiyo kutakuwa pigo kubwa kwa Urusi baada ya meli yake nyingine ya kivita kushambuliwa na kuungua kwa moto katika bahari ya Azov mwezi uliopita. Tukio hilo limetokea siku moja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuzitaja hatua za Urusi nchini Ukraine kuwa mauaji ya kimbari na kuidhinisha kiasi cha dola milioni 800 katika msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine. London. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kuelekeza nadhari zaidi juu ya vita vya Ukraine na kuhoji kuwa mizozo kwingineko ikiwemo katika taifa lake la nyumbani Ethiopia haipewi uzingativu sawa, yumkini kwa sababu wale wanaoteseka sio weupe.
I don't know if the world really gives equal attention to black lives.
Sijui kama ulimwengu unayazingatia kwa usawa maisha ya watu weusi na weupe.
I said it last week. The whole attention to Ukraine is very important, of course, because it impacts the whole world.
Nilisema wiki iliyopita, nadhari yote kwa Ukraine ni muhimu sana pasi na shaka, kwa sababu inaathiri dunia nzima.
Of course, because it impacts the whole world.
Lakini sehemu yake ndogo tu haitolewi kwa Tigray, Yemen, Afghanistan, Syria na kwingine.
But even a fraction of it is not given Tigray, Yemen, Afghanistan, Syria, and the rest.
Sehemu tu.
A fraction.
Tedros alikuwa anazungumza katika mkutano wa video kutokea mjini Geneva jana Jumatano. Mwezi uliopita, Tedros alisema hakuna popote duniani ambako afya ya mamilioni ya watu inakabiliwa na kitisho kikubwa kuliko mkoa wa Ethiopia wa Tigray, akidai kuwa malori 20 tu ya msaada ndiyo yameruhusiwa kuingia mkoani humo tangu kutangazwa kwa mapatano wiki tatu zilizopita, badala ya takriban malori 2,000. Tel Aviv. Wizara ya afya ya Palestina imesema wanajeshi wa Israeli wanaoendesha operesheni katika Ukingo wa Magharibi wamewapiga risasi na kuwaua Wapalestina wawili katika ongezeko la karibuni la vurugu kati ya pande mbili, huku Israeli ikizidisha uvamizi katika eneo hilo linalokaliwa kimabavu. Vifo vya Wapalestina hao wawili vimekuja siku moja baada ya Wapalestina wengine watatu kuuawa katika makabiliano na wanajeshi wa Israeli ambao wamekuwa wakifanya doria katika Ukingo wa Magharibi na kuwakamata watu kufuatia kuzuka kwa mashambulizi nchini Israeli ambayo yamegharimu maisha ya watu 14 katika wiki za karibuni. Vurugu hizo mpya zinakuja wakati ambapo Waislamu wanaendelea na ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mayahudi wakijiandaa kusherehekea Pasaka inayoanza kesho Ijumaa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn, Washington. Kifo kilichotangazwa kwenye mitandao cha Marekani mwenye asili ya Afrika kilichotokea wakati wa operesheni ya polisi mjini Grand Rapids katika jimbo la Michigan nchini Marekani kimesababisha maandamano ya kwanza makubwa mwaka huu. Video zilizochukuliwa mwanzoni mwa mwezi April zinaonyesha afisa wa polisi mzungu akiwa amemlalia mgongoni mwanaume mweusi mwenye umri wa miaka 26 na anaonekana akimpiga risasi kichwani. Hapo awali wawili hao walikuwa wamegombania bunduki ya kushtua ya afisa huyo. Mkuu wa polisi Eric Winstrom ameutaja mkasa huo kuwa ni msiba Wakati akiwasilisha mkanda huo. Takriban miaka 2 iliyopita, kifo cha Marekani mwenye asili ya Afrika George Floyd katika operesheni ya mjini Minneapolis kilizusha maandamano makubwa ya kupinga dhuluma za kibaguzi za polisi nchini Marekani na duniani kote. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kutangaza hii leo mpango wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda ambako maombi yao yatashughulikiwa. Johnson atatangaza mpango huo katika hotuba atakayoitoa katika mji wa kusini mashariki mwa England wa Kent leo, ambako maelfu ya wahamiaji waliwasili kwa kutumia boti ndogo ndogo mwaka uliopita katika kushughulikia suala la uhamiaji haramu ambalo linawatia wasiwasi wengi ndani ya chama chake. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amesafiri nchini Rwanda ambako watatoa maelezo zaidi kuhusu mpango wa kuunda kituo cha kuwazuilia wahamiaji ambacho kwa mujibu wa gazeti la Times la Uingereza kitagharimu pauni milioni 120 mwanzoni. Waziri mmoja wa serikali amesema mpango huo utajikita juu ya vijana wa kiume wasiooa. Manila. Maafisa nchini Ufilipino wamesema zaidi ya watu 920,000 wameathiriwa na dhoruba ya kwanza kuipiga nchi hiyo mwaka huu na kusababisha maporomoko makubwa ya ardhi na mafuriko yaliyo watu 123. Polisi amesema vifo vingi vilitokea katika mji wa Baybay katika mkoa wa Leyte, kilomita 599 kusini mwa mji mkuu Manila, ambapo mili 86 imetolewa kwenye maporomoko ya ardhi. Watu wengine 31 wameuawa pia katika maporomoko ya ardhi na mafuriko katika mji wa karibu wa Obiong. Vifo vingine sita vimeripotiwa kutoka mikoa mitano iliyoathiriwa na dhoruba hiyo inayoitwa Megi ambayo ilipiga mashariki mwa Ufilipino April 10. Zaidi ya watu 240 wamejeruhiwa huku 204,051 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Niamey. Mwishoni mwa ziara yake ya Afrika Magharibi, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock anatarajiwa kufanya ziara katika taifa la Sahel la Niger. Mikutano na Rais Mohamed Bazoum na waziri wa mambo ya nje Hassoumi Massoudou imepangwa katika mji mkuu Niamey. Baerbock pia atazungumza na wawakilishi wa mashirika ya kiraia na kutembelea miradi ya maendeleo. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuangazia masuala ya tabia nchi pamoja na matatizo ya upatikanaji wa chakula katika nchi hiyo maskini. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Kama kawaida yetu, msikilizaji, tunaendelea kukujuza yale yanayoendelea kujitokeza huko Ukraine. Jumuiya ya kimataifa yakosolewa kuhusu namna inavyoshughulikia migogoro ulimwenguni. Na kampuni ya kimataifa ya usafiri kwa kutumia mtandao Uber imesitisha huduma zake nchini Tanzania. Utasikia mengi, kanasi.